Na mazuri sana. Nitaanza na swali bila kutaja nani katoa swali, nadhani mtajielewa. Swali linalohusiana hizi kauli, je, si kama ndio wanatengeneza sheria sasa? Kauli za mawaziri, kauli za rais, si zinakuwa. Haya ndio matatizo ya viongozi kutoa matamko bila umakini. Sheria za nchi zina utaratibu wa kuzipitisha. Wote mnajua bunge ndio kazi yake ya kutengeneza sheria. Na kwa kuwa nilikuwa bungeni najua taratibu wa kutengeneza sheria. Najua utaratibu wa kutengeneza kinachoitwa sheria ndogo ndogo. Na labda wengi wenu hata hilo hamjui. Kama sikosei, mwaka jana au mwaka juzi bunge letu lilifika hatua hata ya kutaka kuondoa ile delegated power kwa serikali kutengeneza sheria ndogo ndogo kwa matatizo kama haya haya, kwamba wanatengeneza sheria hizo walizokasimiwa na bunge. Nchi yetu utengenezaji wa sheria yote ni kazi ya bunge, whether ni kwenye halmashauri, whether ni wapi, ni kazi ya bunge. Lakini bunge letu limekasimu mamlaka yake, na bahati nzuri nimekuwa mwenyekiti wa kamati kwa hiyo najua utaratibu wa utengenezaji wa sheria. Sasa katika sura hiyo, moja ya matatizo tulionayo sasa ni haya matatizo holera ya viongozi. Na msione kwamba natumia neno baya. Nimekuwa balozi, mimi sasa hivi ni balozi mstaafu. Wengine watauliza, lakini ulishaondolewa. Mimi sina barua ya kuondolewa ubalozi. Ni nyie tu ndio mnajua kwa sababu iliandikwa kwenye magazeti yenu. Mimi ni balozi, na balozi anapoondolewa kuna taratibu za kumuondoa hadhi ya ubalozi, hazikufuata. Mimi nimepata kwenye gazeti. Hiyo ndio matatizo ya nchi yetu hayo. Kwa hiyo kumbe sio haya tunayopambana, yako mengi. Sasa mimi kama balozi nimejifunza, maana kazi moja ya ubalozi ni pamoja na kujifunza unapoenda nchi ya wengine wanafanya nini, ili ushauri nyumbani, best practices. Na tumeshauri mara nyingi sana hizi best practices. Kwa hiyo unakuta kama rais anasema, ambaye sheria imetungwa na bunge lake, anasema wanaharakati ni ugaidi. Sasa maana yake unaenda kutengeneza sheria mpya. Na mimi nilishawahi kukamatwa kwa ugaidi, sijui kama mnajua. Nimekamatwa kwa ugaidi, nimekamatwa kwa uhaini. Alafu ugaidi hawakuweza kuendeleza, ikaishia kwenye uchochezi ile, nimekaa siku 49 Keko. Kwa hiyo unaathiri haki ya mtu. Nimekaa siku 49, alafu wanakuachia tu, hawaendelei. Maana yake unakiuka katiba ya nchi, haki za mtu. Na kwa Tanzania huna mahali pa kwenda kudai hizo haki. Sijui kama mnaelewa. Nchi nyingine ukifika hapo unaenda kudai haki. Nchi nyingine ukipotezewa muda wako, kama Lissu anavyokaa leo, analipwa. Sisi kwetu kuna utata hata kama haki zake atalipwa kwa sababu ya utata huu wa aina hiyo. Kwa hiyo ni kweli kauli hizi ambazo zinatolewa nje ya taratibu za katiba na sheria ambazo zimetungwa, ni tofauti mtu anapofafanua sheria fulani, utaelewa kwamba rais labda anataka kusisitiza wananchi wake waelewe hii sheria, lakini unapokwenda kubamiza tu sheria, athari yake ndio hiyo, unatengeneza vitu vingine. Lakini la pili, hizi kauli saa nyingine zinaweza kuchochea vurugu zaidi. Watu wetu sijui kama na sheria na siasa nayo wanajua, kwa sababu si kila kiongozi aliyoko kwenye siasa ana uzoefu wa siasa. Mimi kwa mfano nimeenda wakati nasoma sheria, nimeenda kusomea na siasa pia. Nimetumia miaka miwili kwa vipindi vya miezi mitatu mitatu wakati wa likizo yangu nimesomea Ulaya, mimi nilikuwa Italy. Kwa hiyo nakwenda kusoma na siasa pia. Kwa hiyo unaelewa principles za siasa safi, unajua athari ya kutamka jambo fulani kwenye siasa inaenda kwa wananchi, inaenda ku confuse badala ya kusaidia wananchi wasimame kwenye misingi iliyokaa kwenye misingi ya kitaifa ya sheria, unaenda kuwa confuse wewe. Ndio maana nimeeleza mfano wakati tuko TANU, na nimesema nilikuwa katibu wa TANU wa tawi ndogo sana, level ndogo sana wakati ule, lakini unaletewa document, sio tamko.
Unaletewa document, mnajadili kwenye kikao cha kijiji kizima, mnakwenda kuangalia tafsiri, haikueleweka, mnarudisha juu, hatukuelewa hili neno maana yake nini. Kuna engagement. Sasa hivi unashushiwa kauli ambayo ina athari ya kikatiba, ina athari ya kisheria, na labda tamko hilo limeandaliwa na mtu ambaye si mwanasheria, lakini hapo umekanyaga haki za watu, hapo umeshawachanganya wananchi. Leo Watanzania wataanza kuogopa kuzungumza kwa sababu wameambia, ala, si tumeambiwa sisi ni wanaharakati. Sasa wanaharakati katika nchi za wenzetu, nchi zao zimeendelea kwa sababu za wanaharakati. Kuna nchi zimeendelea na zinaendelea kuendelezwa na wanaharakati kwa sababu wanaibua vitu vipya. Mfano mzuri sana wa nchi ambayo inatumia sana wanaharakati, Australia. Australia ina matatizo kuliko Tanzania, lakini Australia inatumia wanaharakati katika vitu vyao vyote wanavyofanya. Ruksa, ongeeni, serikali inaenda inakusanya, inaangalia hili litaleta maendeleo. Ndio sera. Huku kwetu tunatumia tu sera inayotungwa na serikali. Hata sera zinazotungwa na vyama vingine kwetu sisi haichukuliwi. Hata ilani, mambo yanakuwepo kwenye ilani ya vyama vingine hapa Tanzania hayachukuliwi katika kutengeneza. Labda mwaka huu kwa mara ya kwanza wamejaribu kidogo kupanua walipoandaa kwenye dira ya taifa ya 2020, ya 2050 kidogo mwaka huu consultation, lakini katika hali zote mnapata wapi hiyo consultation? Hata kwenye sheria zinazopelekwa bungeni mawazo ya wananchi yanaingizwa wapi? Wananchi wanaitwa, lakini unapata barua leo kikao cha kamati inakaa Dodoma, kesho yake hiyo barua watu katika kona zote za nchi watakwendaje Dodoma katika sura ya namna? Kwa nadhani ni kweli kama ulivyouliza, na athari yake iko ni kubwa sana. Wanaharakati ni ugaidi? Alikuwa hapa nafikiri huyo aliyeulizwa hiyo sasa. This is very unfortunate. Neno wanaharakati ni neno la Kiswahili, sio? Activists ni neno la Kiingereza linalotafsiri wanaharakati. Kama nilivyosema, nimekuwa balozi, nilikuwa na nchi 9. Nimezunguka katika nchi zangu zote. Lakini hata kabla ya kwenda kwenye ubalozi, mimi nilishakaa Canada kama mkazi. Baada ya 2015 kuacha siasa, nilihamia Canada mimi. Kwa hiyo nimeishi katika siasa. Activism hata siku moja si kosa la aina yoyote, acha ugaidi. Activism yenyewe kama activism. Activism maana yake nini? Ni mtu ambaye anachakarika. Ndio maana ya activism. Labda watu hata activism hawajui.
Mpaka neno active.
Ni maana ya active. Sasa mtu anachakarika, anataka mambo mapya kila wakati, anafanya ugunduzi. Maana yake hata ugunduzi wa vitu vingine unafanywa na mtu anayechakarika. Sasa kwa hiyo wewe kiongozi wa nchi unapotamka kitu cha namna, unafunga hata uwezo wa wananchi wako kuwa wabunifu wa mambo mapya, kwa sababu activism ni pamoja na mambo yanayoleta ubunifu katika activism. Sasa sijui ni sababu ya watu hawasomi, watu hawatafsiri, tunajiangalia sisi hapa ndani peke yetu, kama tulivyosema kwamba sisi ni nchi huru. Jambo ambalo hamkuuliza, lakini naomba niliweke. Hii uhuru wa nchi maana yake nini? Mimi nadhani viongozi wetu wanatakiwa kupelekwa shule tena. Kama wao hawataki, tunawapeleka shule kwa nguvu, kwa sababu wasitupotoshe. Wananchi tutakataa viongozi ambao hawaelewi. Tunafika mahali active, ukitaka kusema kwamba mwananchi huyu ambaye anataka kubuni vitu, alafu unasema wewe ni activist, alafu huyu anafanya kitu anabuni vitu vyake, unasema hii haiwezi kufaa katika nchi yetu kwa sababu sisi ni nchi ambayo tunajitegemea, ni nchi huru. Kila nchi huru duniani kote, nchi zote ni huru, hakuna nchi isiyo huru, lakini nchi zina ushirikiano, nchi zina makubaliano ya kimataifa. The moment you sign an international agreement or convention, sijui Kiswahili convention, mikataba.
Mkataba.
Unaposign mkataba wowote wa kimataifa, umeshatoa sehemu ya uhuru wako. Unakosea mwanasheria?
Uko sahihi.
The moment you sign, umesha sign hati fulani kwamba sisi tunakubali sasa kutesa watu, Ni kosa. Ile ni sheria, imeshakuwa sheria ndani ya nchi, umesaini tena, unasaini tu, una taratibu za kusaini. Kuna kwanza unakubali, sio? Lakini unaipeleka kuidomesticate. Imekaa bungeni, kudomesticate maana yake ile kitu uliosaini huko nje haiwezi kuwa na nguvu ndani ya nchi mpaka umeidomesticate, yani umeifanya, umeingiza kwenye sheria zako za ndani ya nchi. Yote tuliosaini nje tumedomesticate Tanzania, isipokuwa michache, na list inajulikana. Hata ukitafuta kwenye Google tu list siku hizi AI itakuletea list ya vitu ambavyo hatujadomesticate. Sasa unatamka, kiongozi wa nchi unatamka kwamba sisi ni nchi huru, ni ulimbukeni. I'm sorry, mimi sichagui maneno kwa sababu mimi sikufundishwa kuchagua maneno, kwa sababu najua maneno haya yana maana gani. Unapotamka kitu wewe kiongozi unatakiwa kuwa unajua mipaka ya kitu ulichotamka. Hatukuombi, taratibu zenyewe zinakutaka ile ulichokitamka lazima ujue tafsiri yake itachukuliwaje. Ndio maana nchi za wenzetu hukuti kila mtu anatoa hotuba au tamko au rais, marais wa nchi ngapi mnakuta wanatoa matamko lakini hata kama anatoa, ana karatasi mbele yake anaisoma ile ile aliyoandikiwa. Kama ni mwanasheria anajua hapa hakuna kitu chenye athari. Kwa hiyo nilitaka kusisitiza hilo. Mimi sijui sasa Watanzania wataamua. Ndio maana mimi nimeingia hapa niweze kuyaweka hadharani. Mimi siogopi kwa sababu najiamini na najua nachoongea. Najua kwamba mimi kama mwanasheria sijui sheria za Tanzania. Mimi siwezi kwenda mahakamani kwa sababu nimesoma Ulaya na baadaye sikuisha na vyuo vya Tanzania, lakini najua sheria. Kwa hiyo nikitamka najua kitu gani kinanilinda ambacho sitoki hadharani. Nikisema kitu ukitamka kama ugaidi huo, ukitaka nichukulia hatua tutakwenda kwenye dictionary za dunia. Je, huo ni ugaidi? Kama sio ugaidi, sasa kwa nini umenipeleka kule? Sababu bahati mbaya siwezi kudai mahali popote. Tuna hiyo ulichoita athari ya kwanza kulikuwa na kauli ya waziri. Je, nayo ni sawa na sheria ndogo? Tanzania matamko ni mengi sana. Huyu waziri ametoa tamko, inatengeneza sheria, kuondoa sheria iliyo halali tayari kwenye vitabu vyetu mpaka kwenye katiba, kwa tamko tu la waziri. Lakini waziri ametamka mahali pengine anafuta shughuli halali ambazo kimsingi ni za kikatiba, na waziri hana mamlaka ya kikatiba. Kwa hiyo unaweza kuona athari ya matamko tunayotoa bila kuzingatia. Kwa mfano nchi kama Sweden, nimekaa miaka 4 sijakuta waziri akienda jukwaani anasimama anatoa matamko ya kisiasa. Hutakuta. Akienda kusimama ana karatasi anasoma, na hutapata upotoshaji kwa sababu ameandikiwa na wataalamu. Ndio maana kuna wataalamu, ndio maana kwenye budget kodi ya Watanzania tunawalipia wataalamu kule kwa ofisi ya rais, na saa hizi kila idara karibu ina washauri. Na washauri wale kama wamechaguliwa kwa misingi ya sifa zao, maana yake ni kwamba wanamshauri Mheshimiwa Rais kwa kila kipengele na kwa kila fani. Sasa lakini unapokuta amekwenda kutamka hata kitu obvious kama hiyo ya wanaharakati ni ugaidi, maana yake ni kwamba hapakuwa na consultation. Sasa athari yake itakapotokea, maana yake nini? Ni nchi nzima inaenda kuathirika, wala sio tena rais, wala sio chama tawala, wala sio sisi wote tunaenda kuathiriwa, kwa sababu wanaharakati na vyama vya siasa wanaleta kitu kinachoitwa alternative kwenye sera za nchi. Unaleta alternative. Kwa mfano, mimi 2010 niligombea urais. Mimi nikaja, watu wengi hawajui, wanafikiria Lowassa ndiye ameleta swala la shule za kata, au wananchi wengi hawajui kwamba reli ya umeme SGR, wanafikiria kwamba sijui ni CCM imeleta. Ni tamko langu, rudi kwenye hotuba zangu mwaka 2010 tena kwenye uwanja wa pale Mwanza, na tena hawakutekeleza mimi nilivyosema. Kwa mimi nilivyosema, SGR mtu anatoka Mwanza asubuhi anafanya kazi Dar es Salaam, jioni anarudi kulala nyumbani kwake. Sasa hii ya kwao ya kilomita 100, ya kilomita 120, 140, utakwenda utatoka Mwanza umelala nyumbani kwako.